Jina la Bwana litukuzwe sana. Tumekuwa na sesheni za maombi. Kwa kweli Jumatano huwa ni ya maombi na si ya mahubiri. Lakini basi tunashukuru kwa vipindi na misimu ya maombi inayoendelea katika kanisa hili, na ni imani yetu ya kwamba yale ambayo tumekuwa tukiyapeleka mbele za Bwana wakati wote atatutendea sawasawa na mapenzi yake. Kwa msiupoteze ujasiri mlio nao, kwa ninyi kuwa sehemu ya mikutano hii kila wakati. Na hivyo Bwana wajalie majibu ya haja na maombi yenu kila wakati mnapokutana naye katika hekalu la Magomeni na katika madhabahu za nyumbani. Bwana awabariki sana. Leo nitawakaribisha katika ibada wakati tunaposikiliza neno la Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza sana jina lako kwa mkutano wa leo. Tumekuwa na vipindi vya nyimbo. Pokea ibada hiyo na ukatubariki sana kupitia ibada za nyimbo zilizofanyika. Asante kwa ajili ya maombi yaliyotolewa. Ukatubariki kwa kupokea haja za watoto wako, na wengine wanaendelea kutafakari na kuandika. Saa itakapofika watayakusanya maombi hayo. Tafadhali jibu haja za watoto wako. Asante kwa kipindi cha neno lako tunapolifungua. Tunaalika Roho yako Mtakatifu akatufundishe. Anapotufundisha, Mungu wa mbinguni, tusielewe tu, bali utuwezeshe kuyaishi ili yakazae matunda mema katika maisha yetu. Mikutano hii kalete uponyaji kwa wagonjwa, tiba kwa changamoto za familia, hali ya uchumi, malezi, ndoa na mahusiano, lakini pia katika maisha na ukomavu wa kiroho katika safari yetu. Bariki sote tuliokusanyika hapa na wale wanaofuatilia kwa mbali, endelea kutubariki sote. Ndivyo navyoomba kwa jina la Yesu, amina. Danieli sura ya 3 fungu la 14. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomali na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudu sanamu niliyoisimamisha ni vyema, bali msipoisujudu mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu kumwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia sanamu hiyo ya dhahabu uliyoisimamisha, wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Katika jioni ya leo tunaishi katika ulimwengu ambao harakati za maisha Zimetupelekea wengi kuwa na magonjwa, zimetupelekea wengi kuwa na shida, na watu wa Mungu wanaumwa sana, na kila siku watu wanakwenda kaburini kwa sababu ya magonjwa, na wengine wanakufa premature death, kifo ambacho hakikuwa kimekusudiwa au kutarajiwa kwa sababu ya aina ya kifo kilichotokea. Na haya magonjwa yanaendelea. Dunia inaomboleza sana kwa sababu ya nyakati ngumu za magonjwa yanayowakabili wanadamu, na sisi hatujatengwa mbali na hayo magonjwa. Lakini pia kanisani kuna magonjwa mengi yanatusumbua, na moja ni gonjwa hili spiritual amnesia. Ni ugonjwa ambao unapelekea mtu kusahau, ni usahaulifu wa kiroho, utepetevu wa kiroho, kuzima au upofu wa kiroho. Kwa nini? Hii ni hali ambayo waumini wanasahau uaminifu, baraka na matendo makuu ambayo Mungu amewatendea, hasa wanapokumbwa na changamoto za maisha, majaribu au wakiwa katika furaha na mafanikio katika dunia hii. Hali hii ni tatizo linalojirudia sana. Israeli jangwani walisahau, na mwisho wakabaki kuwa ni watu wa huzuni. Walisahau bahari ilifunguka, walisahau mana ilishuka, walisahau mwamba ulipasuka, walisahau wingu liliwafunika. Na kila mara walirudi katika usahaulifu huu uliwapelekea katika maisha yao kumshtaki Mungu kila mara, kumlalamikia Mungu kila mara changamoto zilipowatokea. Mzunguko wa waamuzi katika taifa la Israeli tangu Othnieli mpaka Samsoni anayekufa katika jengo lile, inaonyesha Israeli walisahau, kila mara walisahau na walirudi katika uasi, na mwisho walibaki kuwa watu wa huzuni, kana kwamba Bwana hajawahi kuwatendea mema, kana kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kutuambia tutasafiri na safari yetu, hatutaogopa yaliyoko mbele, maana tuna ushahidi. Tunapoiangalia historia yetu ya nyuma, tunakuwa na ujasiri kwa hatua zilizoko mbele, kwa sababu Bwana amekuwa nasi katika hatua hii ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne. Tuna ushahidi. Israeli waliyasahau yote hayo, na changamoto ziliwaondoa na kufuta kumbukumbu ya matendo Mungu aliyowatendea. Pengine kuna vyanzo: majaribu na shida, mafanikio na starehe, na mambo ya dunia wakati fulani yanabeba taswira ya kutusaulisha makuu ambayo Mungu ametutendea. Na hili ndilo ambalo linatokea katika kitabu cha Danieli. Kwa nini? Inaonekana mwanadamu anawahi kusahau sana yale ambayo Mungu amemtendea. Na kuna wakati inaonekana tunaposahau mapema kile ambacho Bwana ametutendea, kuna saa tunarudi tena kumwomba bila kuwa na shukrani kwa yale ambayo alikuwa amekwisha tutendea. Na wengine wakiwa na imani haba, imani changa, imani dhaifu, imani ambazo hazijakomaa, wamekuwa wakimtukuza Mungu kila wakati kabla hawajatambua Mungu ametenda nini kwao. Nebukadneza ni miongoni mwa wahusika wanaoumwa katika hospitali hii. Danieli 2 kusoma fungu la 47 na 48. Alimshangilia sana Mungu, akasema, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme. Kwa nini? Aweza kufunua siri, aweza kutoa mafumbo, anaweza kufunua siri. Na fungu la 48 nasema, mfalme akamtukuza Danieli na akampa zawadi nyingi, akamfanya kuwa mkubwa katika Babeli yote. Sura ya 3 inapoanza, mfalme amesahau hata maana ya ndoto ambayo ilimnyima usingizi. Ndiye ambaye alilala usiku, na Bwana nyakati hizi alizungumza na mfalme kuileta historia ya dunia yote ambayo wakati mwingine hata sisi tuna mashaka nayo, lakini Bwana aliiweka katika njozi ya Nebukadneza. Na anapoiweka hii njozi, hii historia ya dunia hii, Nebukadneza anaamka anakosa usingizi. Na ndoto inapokuwa imefutika, aliingia kwa kutumia mamlaka, akatangaza hukumu ya kifo kwa wote walio na hekima, wote waganga, wote wanajimu, wote ambao walikuwa na uwezo na wamekuwa wakimwambia kila wakati mambo yatakayotokea au maana ya mambo magumu anayopitia. Sasa Nebukadneza nyakati hizi alipokuwa amepata changamoto, Danieli 2, akapata suluhisho, lakini Danieli 3 hata maana ya ndoto iliyomnyima usingizi haina maana, kwa sababu amepata uwezo na maono mengine ya kutengeneza kitu ambacho kiko kinyume kabisa na kile kilichomnyima usingizi. Na mara hii amesahau nani aliyetukuzwa katika maisha yake. Maana ni yeye aliyesema, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu, ndiye Bwana wa wafalme, yeye ndiye mfalme wa wafalme. Lakini mara hii amesahau Danieli, Nebukadneza. Na jioni ya leo uwe makini sana, usisahau nani alikubariki katika maisha. Na nyakati hizi sherehe ikawekwa ya uzinduzi, na akaalika watu wakubwa sana. Barua zikaenda, kadi zikaenda. Tuna event kubwa sana hapa. Maamili wote wanapaswa kuja, manaibu wote wanapaswa kuja, maliwali wote wanapaswa kuja, watunza hazina wote waje, mawaziri waje, makadhi, mawakili, wakuu wote wa wilaya watahudhuria katika tukio hili ambalo ndani yake tutazindua sanamu ya Nebukadneza. Na baada ya kuwa amefanya hivyo, watu wakiwa wamefika, mkutano umekaa, kukawa na call to worship. Call to worship ikafanyika, watu wa muziki wakaingia, na hii mara hii ilikuwa itafanywa katika namna ya muziki. Kwa hiyo wito wa ibada maalumu ya uzinduzi ukafanyika mahali ambapo wimbo ukiimbwa watu wote watasujudu, wimbo ukiimbwa watu wote wataanguka, wimbo ukiimbwa tutanyenyekea, maana ni call to worship. Ni saa imefika, mawazo yetu yatoke katika ratiba zote, tunaingia katika kipengele cha muhimu sana wakati wa ibada. Haya yalipokuwa yanafanyika, wakaambiwa mtakaposikia. Mzee wa kanisa akasimama akawaambia, jamani, katika ratiba ya leo inaendeshwa kwa namna ya pekee sana. Mtakaposikia sauti ya panda, mtakaposikia firimbi, mtakaposikia kinubi, mtakaposikia zeze, mtakaposikia santuri, mtakaposikia zomari na namna zote za ngoma, Lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wito ibada. Na kama hatutaanguka, kila asiyeanguka atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto. Kwa hiyo motisha wa ibada hii ikawa ni hofu, na ile hofu ikajazwa kwao, na kwa sababu wamekuja watu maarufu katika nyakati hizi, wamekuja viongozi, wamekuja watu wakubwa sana katika taifa, wamealikwa na Mr. President amealika viongozi, na tukio ambalo rais anakuwepo ni tukio ambalo usalama wapo na kila kitu. We angalia wakati mahali rais amekwenda, uhitaji hata kualikwa. Mkuu wa mkoa, sijui mkuu wa wilaya, huhitaji kualikwa. Wewe ndio unapaswa kuwa hapo kabla yeye hajafika. Kwa hiyo watu wakaingia katika ibada, na neno linasema kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto. Motisha ya ibada ikawa ni hofu. Hofu kama sababu ya ibada. Kusoma vizuri, kuna watu wanaabudu kwa sababu wanaogopa kwenda motoni, na wengi watakaoenda jehanamu ni kwa sababu waliogopa, walikuwa ni waaminifu, walitoa zaka, walienda kanisani, waliimba, walihubiri, wanaabudu kwa sababu ya hofu ya kwenda jehanamu. Kwa hiyo wanaogopa ule moto wa milele, na ndio umewafanya wawe waaminifu sana kwenye mikutano ya ibada. Hata huko nje si kwamba ni wabaya, lakini wasichojua, hofu haipaswi kuwa kichocheo cha ibada. Hofu haipaswi kuwa kitu kinachotupeleka kumwabudu Mungu. Haiwezekani tukawa na Mungu wa mbinguni ambaye tunamwabudu kwa hofu. Kwa hiyo hofu, ukichukua moto, jehanamu na kadhalika, ukaweka yote haya, halafu ukaona hapa afadhali angalau nipambane tu kuepuka haya mambo, nianze kuwa mwaminifu, nianze kuwa. Ukishaingia kwenye ibada kwa Mungu wa mbinguni kwa sababu ya hofu, sehemu yako ni katika ziwa la moto. Maana hofu haijawahi kuwa kichocheo cha ibada kwa watu wanaomwabudu Mungu. Kuna watu ni waaminifu sana kwa sababu ya matokeo ya kukosa uaminifu. Kuna watu hawazini, hawatoki nje ya ndoa kwa sababu ya heshima walio nayo. Kwa hiyo anapoona katika nafasi aliyo nayo, mimi ni kiongozi, watoto wangu, magonjwa haya yanamsukuma yeye kuishi maisha ya utakatifu. Kuna watu hawaibi kwa sababu wameona mwizi anachomwa moto. Kuna watu hawazini kwa sababu ni viongozi wasijefukuzwa kazi. Kuna watu wanasalimiana ili wasije kuonekana wana chuki katika mioyo yao. Lakini motive ni hofu. Unajua hatari ya ibada iliyosababishwa na hofu ni hii. Moja, inaleta utii wa muda mfupi na sio mabadiliko ya kweli. Haiundi upendo wa kweli kwa Mungu na kuifanya ibada kuwa mzigo badala ya furaha. Wakati mwingine inasababisha kuwa na sheria kali, ikiweka msisitizo zaidi kwenye sheria kuliko mahusiano. Kwa hiyo kama motive ni hofu, ibada zinazosukumwa kwa hofu, tutakuwa washika sheria, yani tutakuwa wakali sana katika sheria na katika kaida zetu kuliko mahusiano. Tutakuwa na utii wa muda mfupi na sio tabia iliyotengenezwa.
Kama hofu itatawala maisha yetu, upendo wa kweli hautaundwa na ibada itakuwa ni mzigo katika maisha yetu. Ikiwa hofu ilikuwa ni motisha ya ibada, ilileta na kusababisha utii wa nje badala ya ibada ya kweli ndani ya moyo. Na Biblia inaonyesha kulikuwa na shida katika eneo hili. Ndio maana hata hapo kale watu wema walitufundisha, ukienda klabu ile umefika, na mimi niliwahi kusimuliwa sana, sijajua kwa nini kulikuwa na msisitizo wa haya, nafikiri ni kwa sababu ya mema. Ukifika tu pale klabu, malaika wa Mungu wanasimama, unapokelewa na malaika wa shetani. Hawaingii klabu. Ukiingia gesti, tuliambiwa sana, ukiingia gesti tu malaika wanakusii tangu ukiwa njiani, wanakuambia hili ni baya, hili ni baya. Ukifika tu wanakuacha, unapokelewa na malaika wa shetani. Wakati tunaambiwa haya, nimekuja kugundua ya kwamba hakuna hata dakika moja ambayo shetani angeachiwa maisha yetu asingetumaliza. Kama angepewa dakika moja ya kuaccess ratiba ya maisha yetu bila uwepo wa Mungu, hakuna mtu mmoja angelikuwa hapa. Na haya yalikuwa yanasemwa kutusaidia, kututengeneza vijana, msipende haya mazingira, msiende huku, msifanye huku. Lakini kwa sababu hofu imewekwa hapo kando. Na ndiyo maana mfalme anaposimama anasema na kila mtu, maana hofu haijawahi kuwa motisha ya ibada ya kweli. Maana kila mara inapotumika inatupeleka kuwa waabudu sanamu. Tutakuwa na ibada lakini ni ibada ya sanamu. Na ndio maana mfalme anasema kama mtu hataanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto. Kwa hiyo walioalikwa hapa, Mr. President amesimama, maamiri wako hapa, manaibu na watu wote wamekuja. Swali liko hivi, kama hauanguki na kuabudu au usianguke. Kwa hiyo wale wote ambao wataanguka na kuabudu watabaki kuwa salama, lakini wale ambao hawataanguka watatupwa katika tanuru la moto. Na hawa viongozi wameitwa hapa, wana hofu kwa sababu watapoteza kile walicho nacho, maana wao ni wateule. Hawa ni wateule wa rais, na motisha ilikuwa ni own preservation. Waliogopa wasipoteze walichonacho na wanahangaika kukilinda kwa nguvu zao wenyewe. Kwa nini ukiona wamekusanyika hapa, lazima wafikie hatua ya kujua ya kwamba kama hatusujudu matokeo yake ni kuuawa, ni kutupwa katika tanuru la moto. Kwa hiyo wana call to worship ilipoanza, wito wa ibada ulipoanza tu, watu wote, maamili, manaibu, watu wa fedha na kadhalika, wakaanguka na kusujudu. Si kwamba wanamsujudia Mungu, lakini kwa sababu ya hofu wanaogopa wasipoteze walivyo navyo, na hivyo wanavilinda kwa nguvu zao. Lazima wafanye wa compromise standard ya maisha. Kwa nini? Wameingia kwenye mtego wa wao wenyewe kufikiria kwamba unajua hili nalo linawezekana, na kwa sababu mfalme amesema basi ngoja tu compromise. Lazima wafanye wa compromise, na wakishaingia kwenye mtego huu hawawezi kumfanya Mungu wa mbinguni atambulike. Na ndio maana Wengi mlio serikalini, mlioajiriwa na mlio katika serikali za dunia hizi, mtagundua ya kwamba most of the time ni rahisi sana kucompromise masuala ya ibada. Ni rahisi sana kucompromise. Shida iko hapa. Wengi wanafikiri tu kwamba ili wamfanye Mungu afahamike watatoa fedha, na wakishatoa fedha nini kitafanyika? Kanisa litanunua vijizuu, litanunua vitabu vya roho ya unabii, vitanunua machapisho Sauti ya Roho ya Unabii, litafadhili mikutano, na haya yatafanyika. Shida iliyopo hapa ni kwamba wengi wanafikiri tu ili wamfanye Mungu afahamike watatumia hizi njia, lakini kama tungeweza kujua ili Mungu afahamike katika maisha yetu, kama tutachukua hatua za kutocompromise kuingia katika mashauriano. Maana unasema mchungaji, kucompromise ni nini? Wakati mwingine ni kuingia katika mkataba wa maelewano. Yaani jambo hili linatumika kuonesha ya kwamba tunaweza tukafanya mkataba wa maelewano. Wakati mwingine nafanya mkataba wa maelewano na dhambi. Wakati mwingine ni kulegeza msimamo. Wakati mwingine ni kuhatarisha au kuharibu. Kwa maana nyingine ya kwamba imani inaharibiwa majaribu yanapokuja. Wakati huo tunawiwa kucompromise, tunaregeza misimamo ili kufanikisha mazungumzo. Sasa tukisubiri Nebukadneza atangaze kwamba huyu ndio Mungu wa kweli, tukitaka mamlaka za dunia hii ni lazima tusicompromise. Shida ya kuingia kwenye moto ni kwamba tunafikiri tutapoteza kila kitu tulicho nacho. Unajua, unaweza kumfanya Mungu akafahamika kama Waadventista wa Sabato. Tukiingia katika tanuru, ndoa zetu zikiwa na idadi chache ya taraka kuliko dunia, watu wanaweza kumwona Mungu kupitia ndoa zetu. Watu wanaweza kuona namna tunavyowathamini na kuwapenda viongozi wetu, wenzi wetu, watoto wetu, namna ambavyo biashara hazibebi sura ya dunia, namna ambavyo vijana wetu wanakumbatia usafi na maisha ya uadilifu, wanauacha uchafu wa dunia, namna ambavyo heshima kwa Mungu na kwa kanisa lake. Yaani kuna vitu ambavyo tukivifanya 100% hatuja compromise principle ya Ukristo wetu, dunia itamuona Mungu kuliko ambavyo tungeweza kufanya. Na wengi katika safari hii tatizo tulilo nalo ni kwamba tunadhani ya kwamba kuwa watu wa pekee, Seventh Day are peculiar, na E.G. White anasema we are peculiar, tumechimbwa, tumetolewa kwenye mashimo, tunatengenezwa katika karakana. We are peculiar katika dunia hii, na peculiarity yetu wengi wameiweka katika mafundisho. Habari ya Sabato, patakatifu pa patakatifu, haya ndiyo mafundisho yetu makuu. Habari ya afya, tunapoyaangalia haya tunadhani ya kwamba peculiarity yetu inabebwa na mafundisho fulani ambayo denomination nyingine zimeyapotosha. Peculiarity yetu kama Waadventista haijabebwa tu kwenye mafundisho. Ngoja niwaambie, ni kuishi kwa neno la Mungu, tofauti na wengine wanao compromise. Usafi, likija kwenye swala la ngono, usafi, uadilifu. Sasa praise team ilipokuwa ikiimba, kukawa na music compromisation na wimbo ukawekwa hapo. Budget imepitishwa sana hapa, naona vinubi, filimbi na kadhalika, kwaya zimealikwa za kutosha, watu wakaanguka kumsujudu mfalme. Walijua walichonacho Ni Mr. President ametupatia kwa fadhila. Kuna mshiriki mmoja amekuja akaniambia hapa kanisani, akaniambia, Pastor, fanya uchunguzi. Kuna mzee mmoja hajawahi kuacha ibada hata awe kwenye position ya juu kiasi gani, hapa hapa Magomeni. Akasema huyu mtu maisha yake amewahi kusimama katika ngazi za juu sana katika kanisa, katika taifa, lakini hata iwe siku ya Sabato, hata nani amekuja, huyo mzee atakuja katika ibada. Unajua, praise team ilipoimbwa, walipokuwa wakiimba, hao watu wakajua ni Mr. President ametupa hivi vyeo, kwa hiyo tumfurahishe Nebukadneza. Wakaingia katika ibada. Hao vijana watatu hawakuanguka. Kwa nini? Walijua wako pale kwa sababu si kwa ajili ya Nebukadneza. Yeye Nebukadneza wanajua yeye alituhusuru, alitutoa kule mateka, alikuja kututesa hapa. Sisi tuko hapa si kwa sababu ya Mr. President Nebukadneza, no, tuko hapa kwa sababu ya mfalme wa wafalme, na huyu ndiye Mungu ambaye ametuweka hapa. Unajua, katika nyakati hizi ukiishi duniani kwa ujanja ujanja, ukapata kazi kwa ujanja ujanja, utatumia njia za ujanja ujanja kubaki kazini. Hata inapokuja kucompromise mahusiano yako na Mungu, utayacompromise, maana unajua ni kwa fadhila za Mr. President. Waliokusanyika hapa ni watu wa juu sana, na utafika wakati huoni shida kudanganya, huoni shida kuacha Sabato, huoni shida kuacha ibada, huoni shida kufanya kazi na Sabato, huoni shida kuendeleza uongo katika maisha, kazini. Una hofu ya kupoteza kazi, huoni shida kujipendekeza. Na Mungu akikupa kitu, niwatie moyo, shetani hawezi kukitoa. Hata kama utapoteza, ni kwa muda mfupi. Kalamu itaandika Mungu wa Danieli, Mungu wa Shadrach, Mungu wa Abednego. Yuko Mungu juu atawalaye. Wapendwa, niwatie moyo, yuko Mungu juu, mtegemeeni yeye. Kuna wakati utapewa nafasi ya pili. Nebukadneza alienda akawaita, akawaambia, sasa mnaona ile praise team, tutarudi tena mara ya pili. Call to prayer, call to worship, second chance. Tunawaita, mmeona hili tanuru hili litawashwa mara saba. Kwa sababu yenu tumewapa nafasi ya pili. Kuna wakati utapewa nafasi ya pili na praise team itaitwa kukukaribisha. Tafakari tena. Taarifa ikaenda, wako Wayahudi waliokataa kwa ajili ya tukio hili, wamekataa kuanguka, hawataki kuabudu sanamu. Nebukadneza akatoa amri, alipowapatia nafasi ya pili wakakataa, na wakamwambia hauna haja ya kutueleza, wewe ni Babeli, anakuja Wamedi, atakuja Uyunani, atakuja Rumi, yani na Kristo atakuja jiwe, unataka tuanguke tukusujudie? Mfalme aliposema hivyo wakakasirika, wakasema hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu. Akamwambia hivyo hivyo. Nebukadneza akakasirika. Alipokasirika aliwauliza tu, enyi Shadrach, ni kweli kwa makusudi hamtaki kumtumikia Mungu wangu? Ni kweli? Mkiwa tayari basi mtakaposikia kwaya inaimba angukeni. Wakakataa. Shadrach na Meshaki wakasema hamna haja hata ya kukujibu. Wapendwa, tunamtumikia Mungu wa mbinguni.
anayeangalia kutoka juu. Nebukadneza alikuwa hapa chini na hawa walibaki na Mungu aliye juu. Hakuna haja ya kumwabudu. Usihangaike, usihangaike. Mungu wetu anaangalia kutoka juu. Kuna wakati uzima wetu tunasahau, unatoka juu. Kuna wakati afya zetu zinatoka, wakati wote amani yetu inatoka kwake. Msisahau nyakati za ibada. Ndio hivyo wakamwambia, kama Mungu wetu hatatusaidia wala hatatuokoa, hatuko tayari kuitumikia miungu yako. Fanya unalotaka kufanya. Unajua, ukishaingia kwenye Ukristo, tena ule Ukristo wa kweli, umesaini na kukubali hatari zote ikiwemo kifo. Na mjumbe wa Mungu anasema msiogope mambo yatakayowakuta ninyi, maana shetani atatokea, atawatupa katika magereza, mtajaribiwa, dhiki itakuja juu yenu. Iweni waaminifu hata kufa, mtaipata taji ya uzima. Hawa vijana haya maneno wakayakumbuka. Wengi wameutupa ujasiri. Tunapouona moto, wengi wametupa ujasiri. Tunapoona moto, wengi tumetupa ujasiri kazini, tumetupa ujasiri katika ndoa, tumetupa ujasiri katika biashara. Kumbuka, ukikubali kuwa Mkristo hauna njia rahisi, ila umeahidiwa ushindi. Wakamwambia, tunajua moto unachoweza kufanya. Si hilo tu, lakini tunajua Mungu anachoweza kufanya. Kama ni interview ya kumtambulisha, tunajua Ayubu aliipita hii interview na dunia ilijua ya kwamba yuko mtu mkamilifu. Kwa hiyo sisi sio wa kwanza. Tunayo interview ya kumtambulisha Mungu duniani. Katika mambo hayo yote, mwisho ikaandikwa kwenye CV ya Ayubu, hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Haiwezekani Nebukadneza tukaingia huko. Baada ya kusema haya, moto ukawashwa. Muda wangu umeisha, niwakumbushe jambo hili. Walimwambia mfalme, sababu tunajua Mungu anachoweza kufanya, lakini tunayafanya haya kwa sababu tunamjua Mungu ni nani. Si tu kwamba tunajua anafanya nini, lakini tunamjua yeye ni nani. Na niwatie moyo, shetani hatatulia. Kila mara unapojaribu kumfanya Mungu afahamike, atayaongeza mateso sana katika maisha yako. Ogopa Ukristo wa amani, haujamfanya Mungu afahamike. Walipohakikisha wanamuinua kila wakati jitihada zao Mungu afahamike, amekwenda Danieli 2, Mungu akafahamika, amejitoa fahamu Nebukadneza. Wakajaribu kusema ibada zetu ni kwa Mungu, katika biashara, katika kazi, ni kwa Mungu pekee. Kila walipojaribu kufanya haya, moto uliongezwa, moto uliongezwa. Kwa nini? Imani inapoongezeka, moto unaongezeka. Nebukadneza akajawa na ghadhabu, sura ikabadilika, akasema watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi. Imani inapoongezeka, moto lazima uongezeke. Usitulie katika ubaridi. Kwa nini? Kadiri uaminifu kwa Mungu unavyoongezeka, majaribu nayo yanazidi kuwa makali. Wakati unashikilia kweli ya Mungu, upinzani lazima kutoka duniani uongezeke. Wakati unamtii Mungu bila uoga, adui ataongeza juhudi za kukuangusha. Wakati imani inasimama, jaribu linafanywa kuwa gumu zaidi. Kadiri unavyoendelea kushikilia ahadi za Mungu, shetani huzidisha mateso. Na Mungu anapotupandisha viwango vya juu vya imani, dunia inaongeza mateso. Imani safi inapojaribiwa, upinzani lazima uongezeke. Ndicho hichi, moto ukazidi kuchochewa.
Na Mungu ataeleweka vizuri kwa dunia kama tutadumu kwa waaminifu. Sikiliza fungu la 24. Nebukadneza akastaajabu sana. Amewafunga akawatupa, amewafunga akawatupa. Na anapowatupa anashangaa, anaona wanne badala ya watatu. Akawauliza, ni kweli? Wakamwambia ni kweli. Na yule wanne anaonekana ni mwana wa Mungu. Niwatie moyo wa Adventista wenzangu, msikate tamaa katika vita ya kiroho. Haijalishi moto wako ni mkali kiasi gani, moto huo unaweza kumleta Mungu katika tanuru. Haijalishi moto ule ni mara saba kiasi gani, utamleta Mungu duniani na watu watamuona, na wao wenyewe watasema katika maisha ya huyu aliye katika tanuru, lakini tunamuona Mungu. Kazi yetu ni kumfanya Mungu aonekane kazini, shuleni, hospitali, kila mara tulipo, hatua zetu, watu wanapoyaona matanuru tunayoyapitia, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika kazi, iwe ni katika biashara, yote haya anayeonekana yule wa nne. Na hoja inakuja, si hawa watatu, mbona yule wa nne? Ni kwa sababu unapopita katika tanuru, yeye huwa pamoja nawe. Kwa nini walifungwa? Kabla ya kuingia katika tanuru walifungwa. Kwa nini? Tumezaliwa dhambini, tumekuzwa katika uovu, na kila tunachofanya kimetufunga. Na adui anajua ili atufanikishe kuondoa ujasiri wetu, lazima atufunge, kutukatisha tamaa, harufu ya tanuru. Vyote hivi vinajaribu kutukumbusha tulikotoka, tulivyoanguka, dhambi tulizofanya. Kwa hiyo tunatupwa katika tanuru, lakini kukiwa na vifungo vya maisha. Yaani ukiangalia hapa wamefungwa. Asichojua adui ni kwamba kamba zile zilizotufunga kutuonesha tulikotoka, addiction zetu, uzinzi, magomvi, uovu, kamba hizo Bwana hata ruhusu anapokubali kutembea nasi katika tanuru, hata ruhusu vifungo ambavyo shetani katufunga kwavyo viendelee kuwa vifungo katika maisha yetu. Atavifungua. Na mwisho, baada ya kuwa wameingia katika lile tanuru, Biblia inasema kamba zile zikakatika. Hii inasema Mungu hata ruhusu uonekane vile ulivyokuwa unapitia. Wakati mwingine ulikuwa katika kansa, watu wakikuona wanamuona Mungu, hawaoni kansa. Wakati mwingine umepitia changamoto nyingi za ndoa, watu wanapokuona wanaona Mungu aliyekupitisha salama. Wakati mwingine unasema mimi hili lingeniua, lakini siwezi kuvumilia, lakini Mungu anatajwa katika maisha yako. Bwana atubariki sana. Bwana atutie nguvu katika maisha yetu. Tunapoingia katika maombi, niwatie moyo wale waliokwisha ungua katika moto. Moto huwa hawaunguzi. Nimeona hapo Marekani wakihangaika na kuzima moto. Kilichofanyika ni nini? Kwa sababu moto umetokea hapa, wanawahi wanaenda na zile nanili zao za kuzimia moto, wanawasha moto. Nimeshangaa kilichofanyika kwamba ili kuuzima moto lazima wawashe moto. Kwa hiyo hili eneo ambapo moto ungeenda na kuharibu makao ya watu, wanalichoma, nichoma kwa moto. Nikashangaa kwa nini? Kwa sababu moto ni ule mchakato wa oxidation. Sasa kinachotokea ni kwamba vile vitu vyote vinavyounguzwa, mafuta, karatasi, kuni na kadhalika, vikishaunguzwa vinakosa kuwa na hamu tena ya kusapoti moto unapokuja. Kwa lugha nyingine, vinapata mabadiliko kwamba vimeingia katika hali ambayo hata moto ukija hauwezi kuunguza. Kwa hiyo walichokuwa kikifanya, wanawasha moto hili eneo ambalo watu moto utakapokuja, kwa sababu unakimbizwa na upepo, ule moto ukija tu huku unakwama, kwa sababu unakuta hili eneo lilishaungua. Katika kisa hiki Walichosema kina Shadrach, walisema hata Mungu asipotuokoa sisi hatuko tayari kuanguka. Kwa lugha nyingine, vijana wa Kiebrania katika mchakato huu wa oxidation, nyenzo zimeisha chomwa, wamepitia maumivu mengi ya imani. Imani yao imejaribiwa sana katika tanuru. Walipokumbana na jaribu la mfalme ili waangamizwe, hawakuweza kuangamizwa kwa sababu imani yao kwa Mungu ilikuwa imechujwa na imeimarika. Moto ambao ungeleta uangamivu katika maisha yao ulikuwa ni moto wa kuwatakasa. Kwa hiyo majaribu yalipokuja hawakuogopa. Wanasema moto huu hauwezi kutudhuru. Kwa nini? Kwa maana imani yao kwa Mungu ilikuwa imejaa kabisa kiasi cha kwamba hatuoni cha ajabu, maana huu moto tuliopitia unatosha. Ule utakapokuja hauwezi kuendelea, maana utakosa muunganiko. Wako tayari kuingia katika, maana wao wanasema sisi ni majivu, hata ukitutupa huko hatutaungua. Walichopoteza ni zile kamba ambazo zilikuwa zimewafunga. Niwatie moyo ninapofunga ibada hii. Kuna vitu tumevipoteza katika maisha ya Ukristo. Umeona tunapita katika matanuru, lakini wengi tumepotea. Kwa nini Mungu hajafahamika katika maisha yetu? Ni kwa sababu tumeshindwa kuingia katika matanuru. Na laiti kama tungeliingia mule, tukaacha kucompromise principles za Ukristo. Tumekuwa very soft. Imani zetu ni very fragile. They can easily be broken up. Yani imani zile ambazo zinatikiswa tikiswa. Na kwa sababu tuna imani hizo, tumeingia katika kucompromise standard za kuokolewa. Na imekuwa vigumu sana Mungu kufahamika. Laiti kama tungelikubali kuingia katika tanuru, mfalme mwenyewe angeandika, dunia haijaandika sasa, na kusema Mungu wa Danieli ndiye atakayeabudiwa, Mungu wa Shadrach ndiye atakayeabudiwa. Mungu tena Danieli, mfalme akasimama, ole wake, kalamu ya dhahabu ikaandika Mungu wa Danieli. Dunia haijajua na tumepoteza, tumebaki na kusambaza makaratasi. Sijui mama Waita alisema pambano kuu liende. Ni kweli linaenda, lakini hubiri kuu ni maisha, sio mahubiri tunayoyatamka. Laiti kama tukaingia, watu wakaona kamba zimekatika, tunatembea katikati ya moto tukiwa salama, na wanne anaonekana yuko pamoja nasi. Dunia na wote staff hawa ambao Mr. President aliwaalika wangekuwa wa kwanza kutoa ushuhuda hai wa namna ambavyo Mungu ametenda. Bwana atujalie tusipoteze ujasiri wetu, tusiwe washiriki soft soft tunaokwazika kwazika. Wenzetu waliingia katika tanuru la moto. Baada ya mfalme kuwaita wakatoka. Wanapotoka wanatoka watatu. Yule wanne yuko wapi? Bado anatusubiri sisi twende katika hilo tanuru. Mungu awajalie ujasiri, msitupe imani. Kwa jina la Yesu, amen. Tembeeni mje hapa tuombe. Mtakuwa mlileta sadaka pamoja na maandishi yaliyoandikwa katika maombi. Mzee mmoja wa kanisa atakuja kutuombea. Simameni imara, msiutupe ujasiri. Ikiwa una sadaka iweke. Tumekuwa na session za maombi tangu saa 11:30. Sasa tutapata ombi la kufunga, na Bwana atujalie kusimama imara nyakati hizi. Dunia inapotupeleka katika ibada ya uongo, Waadventista simameni. Mungu wetu anapaswa kufahamika, na tunatamani mamlaka zitamke, lakini haiwezekani kama tuna compromise.
Tusiingie katika majadiliano na mambo matakatifu. Bwana atubariki sana. Bwana atutie nguvu. Karibuni tupeleke mioyo yetu kwake.
Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wa rehema, tunatoa shukrani sana kwa sababu ya jioni hii ya leo. Tunashukuru kwa sababu imekupendeza tuweze kuja mbele zako katika ibada hii ya katikati ya wiki, tukija pamoja kwa ajili ya kukuabudu na kuliinua jina lako juu. Umetutendea mambo makubwa hata hatuwezi kueleza, lakini katikati ya mambo makubwa ambayo umetutendea na mibaraka ya pekee ambayo umetupatia, tunakuja mbele zako jioni hii ya leo tukikabidhi maisha yetu mikononi mwako. Mbele yetu tuna boksi la maombi. Katika boksi hilo sisi hatujui nini kimewekwa hapo. Kila kilichoandikwa ni siri ya yule aliyekiweka hapo. Lakini tunachotambua ni kwamba ndani ya boksi hilo kuna uhitaji. Ndani ya boksi hilo kuna familia zinapitia changamoto kubwa. Aidha changamoto katika ndoa, changamoto kwa watoto, changamoto kwenye ajira, changamoto ya kipato, changamoto ya kiuchumi, magonjwa makubwa ambayo hayaishi. Na ninapoangalia hapo ndani Baba, wazo linanijia. Hapo ndani katika hilo boksi jioni ya leo, huenda kuna mgonjwa yuko mahututi mahali fulani, na ndugu yake hapa ameweka ombi lake hapo katika boksi. Wewe Baba unayesikia, hebu mguse mgonjwa huyo kwa mkono wako wa uponyaji, kwa sababu mwanamke aligusa tu pindo lako na akapona. Kwa hiyo umegusa watu wakapona, watu wamekugusa wakapona, na wengine ulisema tu wakapona. Hebu kaponye wote walioko hospitalini, walioko vitandani, Baba, ambao wanakulilia. Lakini hapa ndani pia kuna uwezekano mkubwa kwamba tuko hapa tumesimama, lakini huenda tunasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Ni muda tu hayajalipuka. Mengine yamelipuka, lakini tumeshinda na tumefika hapa, lakini mengine bado yanaendelea kutusumbua. Baba, leta uponyaji. Lakini jioni hii ya leo, wana na binti zako ambao tumefika hapa, dhambi ambazo zinatusumbua, ambazo kila mara mtu unatubu na bado inaendelea kutendeka, unatubu na bado inaendelea kutendeka, Baba, hatuwezi kwa kutumia nguvu zetu isipokuwa kwa Roho yako Mtakatifu tu. Kwa hiyo mwaga Roho yako Mtakatifu akaweze kuleta badiliko la pekee katika maisha yetu, ukatusamee dhambi zetu na ukatusafishe kabisa. Lakini kwa njia pekee sana namweka Mchungaji Masunya mikononi mwako. Kazi ya kuongoza kanisa hili sio kazi ndogo. Hili ni kanisa kubwa, kanisa lenye washirika wengi, kanisa lililoko katikati ya mji, kanisa ambalo kila mtu analiangalia. Yeye namweka mikononi mwako pamoja na familia yake. Hebu ukaweze kuwasimamia hata changamoto yoyote ile wanayoipitia, Baba, ukawasimamishe kwa sababu wewe uko pamoja nao. Lakini naweka viongozi wa kanisa hili mikononi mwako pia. Baba, kawatumie viongozi wa kanisa hili kwa ajili ya kumsapoti mchungaji. Baraza la kanisa likaweze kutoa sapoti kubwa kwa ajili ya mchungaji, lakini pia kwa ajili ya kazi yako. Tuko katika siku za mwisho. Ukiangalia kanisa hili tungetakiwa tuwe tumejaa hapa ndani. Kwa tuwe tumejaa hapa ndani. Swali ninalojiuliza, tuko wapi? Je, ni katika ubize wa maisha ambayo Baba wewe umetuwezesha ndio anatufanya tunakaa mbali? Tunasahau mibaraka tulionayo kwamba ni mibaraka ambayo Baba unataka tuje tuilete mbele zako na tuweze kubariki kazi yako. Sasa gusa kila moyo mahali fulani ambao ulitakiwa kuwa hapa jioni ya leo na hauko hapa, waguse. Lakini kuna wale ambao wanafuatia kwenye mitandao, Baba, nao waguse na wapatie mibaraka yako. Tutakapokuwa tukiondoka jioni ya leo hapa, tunajikabidhi mikononi mwako. Ukatembee nasi kwa muda wa juma zima ambalo limebaki, ukawe pamoja nasi katika kazi zetu, katika familia zetu na katika kila tukitendacho. Ukatufundishe kwamba katika yote tunayotenda Tusisahau kukurudishia shukrani kupitia zaka na sadaka zetu. Asante Baba kwa sababu umesikia maombi yetu. Asante kwa sababu utatenda, kwani tunaomba kwa Yesu Kristo. Amen.
Naomba turejee kwenye viti vyetu kwa ajili ya matangazo machache kabla hatujatawanyika. Naomba kwa dakika 2 turejee kwenye viti vyetu kwa ajili ya matangazo machache, halafu tutakuwa tukitawanyika. Asante sana mchungaji kwa somo zuri jioni ya leo. Mambo machache tu. Siku ya tarehe 28 wainjilisti wa vitabu wanaimaliza effort yao ambayo ilikuwa inaendeshwa kwa njia ya redio, na kutakuwa na ubatizo mkubwa katika maeneo mbalimbali. Effort hiyo imeendeshwa na wainjilisti wa vitabu kanda ya Magomeni wakishirikiana na kanisa la Magomeni, na mpaka sasa watu 25 wamejitoa kwa ajili ya kubatizwa. Jamani, tunasemaje? Watabatizwa, tuiombee effort hiyo. Na hapa Magomeni pia, ikiwa tutakuwa na watu ambao watakuwa tayari kwa ajili ya ubatizo, watabatizwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 3. Sabato ijayo tarehe 1 inasimamiwa na idara ya wanawake, tuendelee kuiombea. Na Jumapili kutakuwa na prayer breakfast, kwa hiyo tujiandae kuja hapa kuanzia saa 12 asubuhi. Kesho tena asubuhi ibada zetu zile za pekee sana zitaendelea kuanzia saa 12 mpaka saa 12 na dakika 45. Magomeni Sunrise Blessings. Tumeendelea kuona utendaji wa Mungu katika ibada hizi. Kama hujawahi jaribu, tafadhali njoo ili tuweze kupata baraka pamoja kabla ya kwenda kwenye pilikapilika za siku. Inawezekana. Waliojaribu kuanza hawajaacha kuja. Jaribu tu angalau na utaona vile ambavyo inafanya kazi na unakuwa na siku iliyojaa baraka katika shughuli zako za siku nzima. Mwisho kabisa, sabato hii tunaichukulia kuwa ndio sabato ya mwisho wa mwezi. Of course sabato ya mwanzo wa mwezi, lakini katika utaratibu wetu wa matoleo ni sabato maalum kwa ajili ya matoleo ya sadaka ya maendeleo ya kanisa. Unaporudi nyumbani leo, fikiria utafanya nini kwa ajili ya Bwana kuunga mkono kazi ya utume katika kanisa la Magomeni. Andaa sadaka yako, njoo umtolee Bwana siku ya Sabato. Baada ya kusema hayo, niwatakie baraka za Bwana. Tukutane hapa tena siku ya kesho asubuhi saa 12 asubuhi na kwenye ibada ya ufunguzi wa Sabato siku ya Ijumaa. Kwaya Magomeni, tafadhali tunapotoka, karibuni mtupatie wimbo na tuenende kwa amani ya Bwana. Bwana awe nasi sote.